Anipatie summon kwa SMS na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana. Mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri. Na DCIO hapa na timu yake na CCIO, hata yule anasimamia CC criminal investigation in the region anaitwa Dr. Mugambi amenipigia leo asubuhi akaniambia sisi hatujui maneno kama hayo, hao ni wakora. Na mimi nafikiria wao wanatupigia simu, wao tu ndio wana abduct watu na wanaua watu hapa Kiambu, na kwa hivyo lazima tuwajue na tujue ni akina nani wale ambao wanatupigia simu alafu wamezima simu. Kama yule alinipigia simu Saturday amezima simu jana yote, hata leo amezima simu, na jina yake inaanza na jina Meshira, anajiita Meshira. Nilituma M-Pesa kwa hiyo namba ndio nijue majina yake yote, na nikaona imerejistiwa na Meshira. Kama hakuna Meshira kwa CCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana, na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. On Saturday morning, Mheshimiwa Kago wa Lydia ambaye ni MP aliyokuwa Githunguri alijileta na gari yake, na tunajua gari yake, na ndio alitumia kwa ofisi yangu. Akakuja mpaka kwa geti yangu na akapatana na watu ambao wanafanya kazi kwa ofisi yangu, na akasema kuna kijana mmoja ambaye ametoka kwa kijiji yake mwenye anafanya kazi kwa ofisi yangu ya CDF, akasema anataka waonane mwanaume kwa mwanaume. We will not take that visit ya Kago wa Lydia kwa ofisi yangu lightly. Tumeona waheshimiwa wakichukua bunduki na wakiua wananchi. Ukweli sio kweli? Hapa Kiambu tayari tuko na watu waliuawa Thika na MPs. Tunajua it is alleged that the MPs waliua. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo sisi, mtu akitumiwa kama mwanasiasa kuja kwa ofisi yangu kuthreaten mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu, as a mother and as a leader, I have a reason to report and to follow the case. We want to know what business Kago wa Lydia ako nayo kwa ofisi yangu. Mimi ndio nimechaguliwa Githunguri. Na jamani, mimi hii maneno nikiongea nataka munielewe. Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who work with me, I think for government offices. Ya pili, rais alikuja Githunguri. Hakuna mtu alimkejeli rais. Hakuna mtu alipigia rais makelele. Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatupiga? Kama hawa wanasiasa walipigiwa makelele, wajipange ground, hata wao wamechaguliwa huko ground, waende ground wajitetee. Kila mtu amechaguliwa, hata mimi nimechaguliwa Githunguri, lakini nisitumiwe mimi kama kinga ya aibu yao kama wameshindwa kufanya kazi, kama wameshindwa kujitetea, mimi nisitumiwe kama kinga yao ya kujificha. I need the government of Kenya to protect me. I am aware that on Saturday morning hawako wanataka niende Githunguri Stadium. Wakati walinipigia simu usiku kwangu kwa nyumba pahali naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Wananchi wanaishi na mimi ndio walinisaidia, wakaanza kupiga hizo Subaru mapicha. Wakati hizo Subaru ziliona zinapigwa picha, wakapotea. By the time the media was arriving, hizo Subaru zilikuwa zimepotea. My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. And I demand to be protected because I have the privilege given to me by the Constitution of Kenya. Ya mwisho, tuliona vile kuliendelea kule Kasarani, Mwiki, kanisa ya PCEA. Tuliona vile kulifanyika kule Ol Kalou wakati tulikuwa tumeenda maombi. Tunajua vile kulifanyika kule kanisani wakati wa kesha ya kurusha mwaka ya 2025 kule Nyandarua. Tear gas inarushwa kwa makanisa, mawe inarushwa kwa makanisa.
Tuliona hata Nyeri pale ACK wakati kulikuwa na sherehe huko ya kumwapisha bishop, kuna vijana walienda kwa hiyo kanisa na wakatupwa mawe. This is becoming very, very scary. That now we have no respect with our churches, we have no respect with God. We can send goons to any place to prove our political might. And this is going to attract the wrath of God. I am calling upon the President of the Republic of Kenya, who is the chief executive of the Republic of Kenya. You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. You must prove to us that you are really the Christian that you have always told us you are. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need to rise up and condemn that. Mimi nilikuwa natangaza kwa redio mwaka wa 205 na 206. Mimi nilikuwa mwanaharakati 207 na 208. Na mimi ninajua ni nini ili happen. Ile kazi tumeanza, zile shughuli za siasa tumeanza saa hii ni kama tunarudi pahali tulikuwa mwaka wa 208. Wakati kulikuwa na political unrest and civil war on matters political intolerance. I am requesting that it is time for us to go back to the drawing board. We must be sober. It is not about politics. Hawa watu hawakulangi siasa. Hawa watu wote wanakula maendeleo, hawakuli siasa, si ndio? Sasa it's time for us to stop those dirty politics and focus on helping our people and reviving our economy. Kwa hivyo sasa, kwa sababu tumeongea na DCIO, tumeongea na wale wamesimamia maneno ya ulinzi Kiambu County, we have spoken with the county commissioner Bwana Nkatha, tumeongea na the regional criminal investigation officer Dr. Mugambi ambaye anaishi Nyeri, na nimemweleza ya kwamba Githunguri tunataka amani na Githunguri mama alindwe na wafanyikazi wa CDF na constituency ya Wamuchomba walindwe, na mimi nipatiwe back my security. In fact, I'm demanding 4 security bodyguards to guard me because I deserve it, don't I? Yes, na wale walininyang'anya security, ninajua mlininyang'anya ndio mnivamie. Sasa nataka security yangu irudishwe with immediate effect. Asanteni sana.
Na Gĩkũyũ, twarĩrie na Gĩkũyũ rĩu.
Na Gĩkũyũ?
Ĩĩ.
Okay, muthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ Gĩthũngũri, gũkũ Kiambu, tondũ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ hĩndĩ ĩno president arokaga gwakwa kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ thimũ ĩratuĩkaga nĩ ya kuma gwa CCIO Kiambu, ngĩrwo nĩ ndĩrabanga anake moigĩrĩrie president, ngĩrwo nĩ ndĩrabanga maandamano, na ngĩrwo ndikagerie kũingĩra stadium, na ndera gũkũ nĩgetha ndigathiĩ stadium rĩrĩa president arokaga, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ moĩ nĩ niĩ ndĩna ground Gĩthũngũri. Hello? Yes. Na rĩu nĩ metigagĩra mahota kugĩrĩrio ndĩ kũu, na magĩkĩruta wĩra mũcabu mũno wa kũhũrĩra thimũ, kũnyenderia guoya, kũndũmĩra ngari itaramenyekana citarĩ na number plate, na andũ akwa arĩa marutaga wĩra wabici yakwa ya Gĩthũngũri ya CDF, na arĩa marutaga wĩra wabici yakwa ya constituency makĩenderio guoya, makĩhũrĩrwo thimũ, makĩragwo nĩ DCI ũramahũra thimũ matikoime nyũmba nĩgetha rais agĩũke atarĩ na andũ mangĩmũgia. Na rais ndagiirwo Gĩthũngũri. Na rĩu andũ arĩa mararuta mĩtugo ĩyo ona ti rais, acio nĩ andũ arĩa me gũkũ meciragia nĩo moĩ siasa gũkĩra arĩa angĩ, na marenda kũhũthĩra borithi na DCI nĩgetha megite thoni cia siasa. Na nĩ ndĩrenda kuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte too much, tondũ mũthenya ũcio wa Saturday rũcinĩ rais atanakinya thaa 8, mheshimiwa ũrĩa wathurĩtwo Gĩthũngũri, ũrĩa warutirwo nĩ andũ ngĩkĩrwo wĩtagwo Kago wa Rĩndia, nĩokire wabici yakwa ya CDF Gĩthũngũri, na ndiũĩ ahetwo hinya nũ, tondũ ndahetwo hinya nĩ wananchi, tondũ ndathurĩtwo. Agĩũka wabici gwakwa akiuga nĩ ekwenda kuona mũruti ũmwe wakwa wa wĩra, monane mwanaume kwa mwanaume. Na mũruti ũcio wa wĩra nĩ amwandĩkĩte wĩra wabici oro ĩyo. Niĩ ndathurwo ngĩona mwanake ũcio nĩ mwega na nĩ arutaga wĩra mwega, ngiuga ndikũmũnũha, ngĩmũcokia wĩra. Rĩu nĩ akoretwo akĩenda mũno kũrũa na mwanake ũcio, nokĩte kũmũgĩra na ngari yake personal, na twĩna mbica na twĩna evidence ũrĩa tũroiga. Na nĩ oigire nĩ ekwenda muonane na mwanake ũcio mwanaume kwa mwanaume. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, nama gũkinyĩte hau nginya mũndũ ũtarĩ mũthure nĩ andũ ena hinya wa gũthiĩ wabici ya mũndũ mũthure kwenderia arĩa marutaga wĩra wabici ĩyo guoya.
Rĩu mwanake ũcio tondũ ndarĩ na mũgambo ta Gathoni, nĩkĩo ndoka gũkũ nĩgetha hũre riboti. Mwanake ũcio angĩhutio nĩ mũndũ, mwana wake angĩhutio nĩ mũndũ, mũtumia wake angĩhutio nĩ mũndũ, Kago wa Lydia akorwo e Kenya. Na tũtirenda kũmenya kana manyuaga cai na rais kana akomaga bedroom ya rais, ithuĩ tũtirenda kũmenya. Ithuĩ Gĩthũngũri tũĩ twathurire Gathoni Wamuchomba, nĩguo? Na ithuĩ Gĩthũngũri ona gatiba yũĩ Gathoni Wamuchomba nĩwe MP, kana Kago nĩ agwetwo nĩ rais kũrĩa mĩtambo igũrũ, kana nĩ moyane matũre ndaga igũrũ, macio nĩ mao. Gĩthũngũri MP ũrĩa wĩ gatiba-inĩ, ũrĩa ũĩkaine nĩ gatiba, nĩ Gathoni Wamuchomba. Na andũ arĩa marutaga wĩra Gĩthũngũri, arĩa marutaga wĩra wabici cia thirikari, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo.
Ya Karis.
Na kwoguo Kago wa Lydia nĩ ngwenda etwo nĩ borithi, orio agĩraga kĩ wabici yakwa, oria aroria mwanake ũcio ũrutaga wĩra wabici yakwa kĩ, orio nĩkĩ arenda wabici yakwa, na orio arenda atĩa na Gathoni, tondũ niĩ ndĩ mũtumia wa wene na ndĩraiguire nĩ arateire wake.
Karis. Githaiga.
Niĩ ndĩ mũtumia wene, niĩ ndĩ mũtumia wene, na andũ aya nĩ moĩ njĩtagwo wa Robert. Rĩu niĩ gũka kwanja kũnjemajema ndio aranjũria kĩ, na nĩ ndĩraiguire nĩ arateire wake, nĩ ambe acokie wake, kana tiguo hathiaga? Ĩni ũkaga ũcokagia ũrĩa woka. Niĩ ndoiga nĩ ngwenda kũgitĩrwo nĩ thirikari wa mbere, tondũ ndĩ gatiba, ndĩ gĩtĩ kĩũĩkaine nĩ gatiba. Privilege ciakwa cia mũjumbe nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo bodyguard, na nĩ mandunyire bodyguard. Ngoretwo itarĩ na bodyguard na nĩ mandunyire bodyguard nĩgetha macoke manyenderie guoya. Koguo ndĩrenda njokerio bodyguard, na ndĩrenda inya tondũ ndĩ mũtumia, nĩ ndĩrenda kũgitĩrwo nĩguo ndĩnengerwo bodyguard ciakwa inya rĩu, onokorwo mekũhota kũhe 10 nĩ mahe, nĩ tondũ ona nĩ ndĩrona in the future, in the near future, ona niĩ no nduĩke deputy president, ngatuĩke president. Oh yeah, ndinengerwo kĩrĩa ndĩranengerwo. Na atumia arĩa marutaga wĩra wa siasa taya ta niĩ, na ta ũyũ wĩ haha ũthurĩtwo MCA Gĩthĩna, na ta ũyũ wĩ assembly ya Kiambu, na ta ũyũ wĩ assembly ya Kiambu, na angĩ aingĩ me haha, nĩ mekũbatara magitĩrwo, tondũ rĩu nĩ tũrona nĩ ta kũrĩ ta tũmatharau twa kũhũthia atumia. Ta reke ngũrie kĩũria, nĩ kũ president arĩ athiĩ akarũgama ngari igũrũ akaga kũrecognize mũjumbe ũrĩa mũthure kuo, akarecognize ũrĩa waingatirwo nĩ andũ? Nĩ mũrĩ muona? Nĩ kũrĩ wona president athiĩte kũu Nyĩrĩ ararĩ kana kwao arĩa athiĩ akaga kũrecognize mũjumbe mũthure? No tondũ niĩ ndĩ wa kĩrinda, ndĩ mũtumia, nĩkĩo maranjĩka matharau macio maranjĩka. Nĩ matharau maranjĩka, no ona nĩ ngenaga makĩnjĩka matharau, tondũ andũ a Gĩthũngũri manyendete ta nyama. Akĩrĩ guo mamene, nao andũ a Gĩthũngũri nĩ manyendete. Wa mũico nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, president witũ nĩ aratũhũrithania gũkũ Kiambu, na nĩ ngwaria ma, ndĩrenda kũmenwo menwo, tondũ rĩrĩ, president oka Gĩthũngũri aiga enda gwaka bara, aranengera mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha manjie kũrũa na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Okorwo nĩ thoko araronji, aroka akanengera mũndũ mũjumbe thoko, na thoko yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ gavana. Rĩu gũkũ Kiambu haro iria ciĩ gũkũ, mũndũ ũrĩa ũratũma irũo nĩ President William Samoei Ruto, tondũ nĩwe ũrahũrithania atongoria. Aregire kũrũgama Gĩthũngũri nĩkĩ? Oige we arĩ Cing'ang'a wĩ haha, ithe ndarĩ hau. Aregire kwĩra arĩ Cing'ang'a, we arĩ Cing'ang'a, tigana na haro ya Thika ya Madaraka, tondũ mũjumbe ndakaga thoko nĩkĩ, thoko yakagwo nĩ Wamatangi. Aregire kũmarũgamia hau marĩ erĩ nĩkĩ? Amarũgamie haro na marĩ hau. Rĩu wĩra wake nĩ gwĩta mũjumbe kamwĩra bara thiĩ wake thoko, mbeca nĩ 250 million nĩ cia national government. Agacoka akera Wamatangi thiĩ wake thoko, makahũrithanio erĩ. Niĩ gwakwa Gĩthũngũri ndoigire ndirenda haro, na nĩkĩo muonire ona thoko ĩyo ya Gĩthũngũri ĩkĩrũnjwo, ndathire ngĩnyitanĩra na Wamatangi tũkĩrũnji thoko, twĩna mũnyaka mũno, yarũnjirwo nĩ gavana na Gathoni, ĩracoka ĩrarũnjwo rĩngĩ nĩ rais. Tikĩrĩ sawa? Rĩu thĩna rĩ nĩ kũrĩka, kĩu nĩkĩo kĩũria. Kũrũnji nĩ tũkĩrũnjĩte maita maingĩ, nĩ kũrĩka, kĩu nĩkĩo kĩũria. Ndoria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, Kago ũcio wa rĩndio ũragwetagwo ngari igũrũ nĩ rais rĩ, rĩrĩa rais erĩgĩte gũka Gĩthũngũri hĩndĩ ĩrĩa okĩte pressure, oigire Kago nĩwe ũmwendagĩria ng'ombe, akĩmwĩta broker ya ng'ombe ciakwa, akĩmwĩra nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ ũgĩre kurasi cia iria mĩtũngi 30 ũrehere arĩmi a Gĩthũngũri. Nĩ arĩa arehe rĩu gũka gũtwĩra Kago nĩwe ũratwakĩra bara ya Riũki rĩ, githĩ ti gũtũhũrithania? Gũka kwanja kuga atĩ anga Kago nĩwe anga ũgwĩka, githĩ ti gũtũhũrithania aratũhũrithania? Ithuĩ nĩ tuohĩgire, mbeca nĩ tũrarĩire tau tau, na ndĩroigire every 3 months magokaga na magoka ũguo marokĩte na mbeca nyingĩ, tũkarĩa mbia, no nĩ twĩũĩ na nĩ tũĩ ũrĩa tũgeka 2020 kabisa.
Mimi nataka kusema hivi kwa sababu nilikuwa women rep wa Kiambu na sasa mimi ni mjumbe wa Kiambu. Kazi ya kujenga soko, hata kama pesa imetoka national government, market are fully devolved. Kazi ya kujenga soko ni ya Wamatangi, ni ya governor. Kwa hivyo rais wakati anakuja hapa Githunguri ama anakuja kule Lari ama anaenda kule Thika, aache kuambia MPs wajenge soko, aache kupatia MPs nguvu ya kujenga soko, sababu hiyo sio kazi ya MP. Hata kama pesa imetoka national government, kazi ya kujenga soko sio ya MP. Kwa hivyo rais kama angetaka amani Kiambu, angeita Wamatangi na aite Alice Ng'ang'a wa Thika, awaambie wacheni vita, kwa sababu kazi ya market kujenga ni ya Wamatangi. Lakini saa hii anakuja anatuambia mwathani agocwo, mwathani agocwo, alafu anaenda anatuachia vita hapa, anatuachia vita na anajua kuna vita, kwa sababu hiyo vita inaendelea, mnaiona hata kwa TV. Unataka kuniambia hajui? Kwa hivyo rais kazi yake ni kuja anasimamisha Kago wa Rethia against Wamuchomba, anatuachia vita, anataka tulimane hapa. That is what he's doing. Na kama ni mtu wa amani, angekuwa ameniita mimi na Kago wa Rethia kama anataka kunitumia, amwambie viongozi tumfanye kazi pamoja. That is what a father does in a house where people siblings are fighting. Isn't it? Yes. Yeah, lakini kazi yake ni kuja anainua Kago, anaacha Kago wakilimana na Wamuchomba. Anaenda Thika, anainua Alice, anaacha Alice wakilimana na Wamatangi. Anaenda Lari, anainua. That is what he does. He wants Kiambu to be completely in conflict and social disunity. Hiyo aingilie katikati kwa sababu anajua tukishikana kura zetu 1.2 zote tutapatia mtu mwingine, hatutampea.
Kago ni
Na hao walikuwa wanatuambia ati nilisema tu vijana tuwaseme Ruto must go. Ati waliniona na vijana. Mimi vijana wananipenda. Wanapenda hii skati. Nikuria.
Kago.
Wanapenda hii skati sana. Wananipenda. Na nikienda Githunguri hata saa hii wananifuata. Sasa wakinifuata na ni usiku, mimi niko na control ya watu 3,000 bila watasema. Sasa wanasema nini?
Kwa hivyo Kago afanye kazi yake ya ubroker.
Na sasa nataka kusema hivi. Kago wa Rethia alipatiwa kazi ya board member wa NGCDF headquarter Nairobi. He is a public officer. Na kama public officer, he is not supposed to be involved in politics. Kwa hivyo nataka wale ambao wanapigania haki za kibinadamu na wanapigania katiba ya Kenya, muende kotini mupeleke Kago wa Rethia kwa kuingia siasa na bado ni public officer. Na hata mimi nitampeleka kotini because he's a public officer, he's not supposed to involve himself in politics. Na sasa tunamuona kwa politics. Alikuwa anakuja kufanya nini Githunguri? Alikuwa anakuja nini kufanya nini ofisi yangu? Anakuja kuleta vita ofisi yangu. He's doing politics, yet he's a public officer. And I want to appeal to the headquarters ya National NGCDF to release Kago back to political arena. Afutwe kazi, arudi siasa, akuja pambane na Wamuchomba na kerika yake.
Sawa, asante.
Sawa?
Asante.
Very good.
Asante.
Hiyo kazi pewa mtu mwingine amelemewa, anataka siasa. Na niĩ ndikwenderio guoya, mimi si uzi yangu iwoga. Mimi ni yule mama, yule wa Mau Mau.
Na nĩ tũnogete na tũrauga rita rĩrĩ tũrĩthuraga kĩrinda nĩ makati ma tũgũthura atumia aingĩ MCA na atumia aingĩ MP to atumia nĩ maradeliver na mũtumia ona akĩdeliver akagũthwo mũtwe nĩguo acoke na kĩ na tũtikwenda mũtumia ũracoka na thĩ. Tũrenda kũ empower atumia aitũ tũthiĩ na mbere. Ũhoro wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri Saturday nĩwambĩrĩirie mũno, tũtiambĩrĩirie president twamwelcome wega, no ũrĩa mũingĩ waririe na andũ arĩa marĩ kuo ti mũrũgamo wa ateti a Gĩthũngũri, ti mũrũgamo wa andũ arĩa mamathurire na mũingĩ wa Kiambu na mũingĩ wa Gĩthũngũri. Koguo ũrĩa tũrauga mũndũ ũrĩa waugĩrĩirio na ũtaraugĩrĩirio, mũndũ acoke ground yake athondeke kĩ? Athondeke ground yake, tondũ kwanĩrĩra ũguo na kugĩrĩria ũguo nĩ kuonania ndũrĩ na kĩ? Na ground. Mũndũ acoke kĩ? Acokere ground.
Hihi mathoko nĩ inyuĩ mwĩ namo kana nĩ?
Waki wa thoko to ithuothe nĩ tũĩ gũthoma katiba. Waki wa thoko nĩ kĩndũ gĩtagwo devolved function, na waki wa thoko wothe ũtigagĩrwo county government ya Kiambu ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi na nĩwe gavana wa Kiambu County.
Handũ hothe mũrona mũmbunge agĩaka thoko, mũkamenya nĩ wĩra wa Kimani Wamatangi, aratunya Kimani Wamatangi wĩra wake, na mawĩra ma ajumbe ma gũthondeka macukuru na kĩ nĩ maingĩ mũno na matirahota gwĩka atĩa kũrĩkia kũruta wĩra. Koguo nĩ matigane na wĩra witũ wa county government, mareke ithuĩ tũrute wĩra wao, nao marute wĩra kĩ marute wĩra wao.
Kiswahili ama English ya?
Leo tumekuja hapa kusikiza mjumbe wetu aliyekuwa ameitwa hapa na CCIO hapa Kiambu kwa sababu ya ile visit ya president ilikuwa pale siku ya Saturday. Na sisi kama wamama waliochaguliwa Kiambu tunataka kusema hivi leo, sisi tumechoka kutishwa na kutishiwa maisha yetu na kudhulumiwa na kuambiwa sisi hatujatosha hatujatosha kuwa kwa hizi viti zenye tumechaguliwa na watu. Sisi leo tunaomba serikali kuu na tunaomba wale watu waliotuchagua, kwa sababu walitupea kura zetu kwa upendo mwingi. Tuheshimu Gathoni Wamuchomba, huyo ndiye mbunge wa Githunguri, na sisi tutasimama kwa mama hapa kwa hapa na hatutabanduka, na sisi mpaka 2027 tuko na mama na hakuna mahali mama anaenda. Huo ndio mjumbe wetu na tuko hapa na hatubanduki hapa. Nasikia kuna yule mbunge aliyeanguka, yule alishindwa na mwanamke pale Githunguri anaitwa Kago wa Riba. Nasikia huko kwetu Githunguri tulichagua mama kwa upendo mwingi. Huyo alianguka kwa kajichora kamtu, tumemwambia achane na mama. Hiyo maneno ya kuingia kwa ofisi ya mama tumesema tumekataa, hatutaki hiyo kudhulumu mama, asitishie wale wafanyikazi wa mama, na sisi hatutaki hiyo maneno. Na akicheza na wamama, sisi hata hizi sketi tutatoa, tutamwambia sisi hatutaki upuzi. Kama ulishindwa wewe kaa nyumbani, wacha mama afanye nini kazi yake, na kama hutaweza sisi tutakurudisha nyumbani. Sisi wamama wa Githunguri tumekataa, tunasimama na mama 2027 tuko na mama na maisha tusonge na nani na mama. Asanteni sana. Intimidation ya kina mama ni mbaya sana, kwa sababu wakati mama anaonekana anaongea sana ama anashine, kuna wale wako huko juu wanagonga mama kichwa na mama arudi chini. Na sisi pia huko juu pia, hata huko kwetu mashinani, wale wamama wamechaguliwa Kiambu wa mama sita out of 60. Sasa sisi tukionekana tunaenda juu chini, unasikia tunagongwa chini. Sisi hatutaki hiyo maneno. Wakati wa kudhulumiwa kwa kina mama uliisha. Nilisikia wa MP wangu siku ingine akisema hata kwa jeshi tunachukua mwanamke na mwanaume, hata daktari unapata ni mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo sisi wote tuko sawa, we are all equal. There is no man who is special than any woman. We are all equal and we plan going forward. We want to support our women. We want more women in parliament. We want more women in the assembly of Kiambu and all of us, and we want to
Thank you.